Unanisumbua nini?
We hakuna kazi, hakuna kazi, hakuna kazi, hakuna kazi ulipata, hakuna kazi ulipata.
Aya. Ah, enda huko wewe. Ah, wewe ndio unanijua.
Hakuna kazi ulipata.
Mimi niko na kazi.
Sasa nini sasa mnataka sisi nini?
Hakuna, una kazi. Sasa mzee ndio alinini? Mzee ndio alikwambia mkaongea vizuri nyinyi wawili.
Hapo?
Ulikuwa wapi?
Nili
Tukiongea naye.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers, and I'm going to give us a second kwa wale ambao have not joined the Angels family wapate chance ya kufanya hivyo by subscribing to this channel. Okay, thank you so much for your support. And of course, we already know if we want to watch the two bangers today, all we need to do is give this video a thumbs up. Zikifika 2000 likes, banger after banger after banger. So, premiere gang na wenye watakuja after the premiere, let's come here, let's like the video, and also kama hauja subscribe tafadhali. Na kukumbusha tena, subscribe so that we can get more people coming to the reunion show. And of course, I am back in the Garden of Eden and I am joined with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir? Yeah.
Fine, thank you, and you?
Aya, karibu sana.
Asante.
Nataka usalimie angels pale,
How are you people there?
uwaambie jina.
Greetings, greetings. I'm Juma.
Juma, uko salama?
Yes, I'm Salama.
Okay, karibu sana.
Thank you.
Hi, how are you?
Hi, I'm fine.
I want you to say hello to angels.
Hello, angels.
Waeleze jina.
My name is Tabitha.
Okay.
Welcome to the show.
How are you doing?
I'm doing fine.
All right, karibu sana Tabitha.
Yes. Asante.
Yes, how are you?
I'm fine, thank you.
I want you to say hello to angels.
Hello, angels.
Waeleze jina.
My name is Margaret.
Okay. How are you feeling today?
I'm feeling good and
Hata kama kuko na baridi wewe uko strong.
niko sawa.
Okay, karibu sana.
Good, yeah.
Okay. So of
Thank you. Keep watching.
Okay.
Thank you.
Sawa. I know Tabitha, tuliongea na wewe na ukaniambia kuna wageni ambao tunatarajia. Uliniambia ni watu wa kanisa. Si ni kweli?
Ni ukweli.
Lakini sijasikia mkisema Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe, angels.
Okay.
Amen.
Yes.
Haya, sawa. Karibuni sana. Najua kila siku si kanisa kanisa, si ni kweli?
Asante.
Yeah.
Kweli.
Ukiwa huku nje una interact na watu wengine, unaenda na venye pia wao wanaenda, si ni kweli?
Kweli.
Yes. So nataka nikupatie hii chance utuintroducie Mr.
Yes.
Juma who is sitting next to you, kwa sababu hapa tunapenda kujua watu, tunapenda kujua mahusiano yao ni gani. So I want you to tell us who this man is in your life, mumejuana kwa muda mgani na maisha iko aje?
Sasa huyu Mr. Juma ni bwana yangu. Tumekaa na yeye 26 years.
Hi.
Tumekaa kwa ndoa for 26 years. Maisha mzuri. Tulikuwa tunaendelea vizuri, tuko na watoto wanne.
Oh wow. So mumeoana for 26 years.
Yeah. Yes.
Okay.
Lakini hapo mbeleni tulikuwa marafiki kabla tuoane.
Oh, okay.
Yeah.
So you guys mnaweza sema you have actually known each other for more than 30 years.
Yes.
Hizo ni 3 decades mzee.
Ndio.
Ndio.
Okay. Mambo
Yeah.
Yes.
imekuwaje kwa ndoa yako mzee?
Upande wangu imekuwa salama. Although unajua ndoa lazima ikuwe na challenges. Yeah.
Also kumekuwa na challenges.
Challenges zimekuwa mingi mingi.
Lakini si mimi nasikia mama anasema mumebarikiwa, mko hadi na watoto wanne. Sasa wewe tunakuita baba nani?
Baba Brian, Baba Sharon.
Oh, okay.
Yeah, tuko na watoto wanne.
Watoto wanne. That's a very big blessing, si ni kweli? Okay.
Ndio. Yeah.
So yeah, anasema kumekuwa na challenges kwa ndoa zinakuanga, yes?
Yes.
Unajua nyinyi ndo mnatu advice sasa, kwa sababu I'm imagining kukaa na mtu for that long. How does it feel? Kukaa na mtu for more than 30 years ukiwa unamjua, ukiwa mnaongea, mkiishi kwa mahusiano mazuri.
Yeah. Yeah.
How do you do that?
You know, that is very great to stay in such a long duration. But probably mpaka tukuwe na milima na miteremko katika hiyo maisha.
Okay.
But tumependana all the way.
Hizo miaka zote.
Mumependana.
Tumependana sana.
Hata sasa hivi bado mnapendana.
Tumependana sana kabisa.
Mama, mbona unacheka?
She is my sweetheart. Yeah.
Oh, she's your sweetheart.
Very much. Yeah.
Do you call her sweetheart?
Probably.
Ati probably. Yes or no? Does he call you sweetheart?
Once in a while.
Kitambo alikuwa anakuita sweetheart.
Kabisa, kila siku, kila wakati, hata akipiga simu, hiyo tu.
Okay. Na saa hizi ni once in a while.
Saa hii ni once in a while.
Kwa nini ilibadilika?
Ilibadilika kwa sababu alianza kubadilika in one way or another. Sababu nilikuwa na rafiki yangu, nilimhost, alikuwa anaitwa Margaret. Alienda under challenges, akapoteza kazi. So akakuja akaniuliza kama naweza mhost, nikamwambia ndio naweza mhost hadi ajisimamie.
Oh, so you had a friend called, is this the same Margaret we're talking about?
Yes.
Kwa nini unamwongelelea ni kama hayuko hapa ama haumuoni? Ama hamati saa hii, she doesn't matter.
Unajua saa zingine sasa mtu akisha kuingilia anakuudhi, unaona saa zingine hata unamuassume.
Okay.
Sababu we were friends.
You were friends. Right now you are not friends.
Yes. No.
Okay, so how long mlikuwa marafiki kwa muda mgani before sasa muache kukuwa marafiki?
Tulikuwa marafiki more than 5 years.
Oh, okay.
Yeah.
It's a long friendship.
Yeah.
Mlijuana kwa njia gani?
Tulijuania kwa kanisa.
Oh, kwa church. Okay. So huyu ndo watu wa church ndo ulisema wanakuja hapa. Okay.
Yeah.
Margaret, This family ni marafiki wako?
Yes. Yeah, tumekuwa marafiki. Nilijuana na Mama Sharon. So tumekuwa na urafiki.
Okay.
Hata kuna wakati nilipoteza kazi akani host.
Okay.
Yeah.
Na nasikia amesema ulimhost kwa more than a year, si ni kweli?
Yeah, mwaka moja.
Yes, it's a very long period of time. Is this something ya kitambo ama ni kitu ambayo imefanyika hivi majuzi?
It's karibu 5 years ago.
Oh, 5 years ago ndiye alikuhost.
Yeah. Yes.
Okay. Okay. So wewe na yeye bado nyinyi ni marafiki ama?
Si ni marafiki, hata vile anasema nimemuingilia, hata nashindwa nimemuingilia aje? Si tumekuwa marafiki Mama Sharon. Kwani hiyo urafiki tena unasema nimekuingilia aje?
Tumekuwa marafiki lakini kuna mahali nilifika nikaanza kusikia rumors. Uko na bwana yangu, mnaonana, hata saa zingine anakuja kwako nikimkosa. Sasa nikashindwa hii urafiki, kwani tena ulinigeuka? Kwa sababu ulikuja ukaniongelesha vizuri, nikakwambia karibu, nikakukaribisha na mkono yangu miwili, lakini sasa nikashindwa tena kulienda aje. Wewe na bwanangu sasa mkaanza mahusiano, mlianzania wapi?
Ushanipata naye ama unasema tu? Unajua mimi nashangaa sana. Kwa sababu bado tunaenda kanisa pamoja, si ndio? Sasa hii yote umetoa wapi? Na kwanza umenileta aje hapa? Wewe umeniambia tuende tutembee kidogo. Nikaona nyinyi mlikuwa marafiki zangu, nikasema wacha tukuje. So imekuja aje tena unaanza kukuja hapa unaniambia ati unakuja kunileta hapa, hata sijui ni wapi amenileta.
So yeye alikwambia muende mtembee ukajipata.
Tuende tu tutembee tembee, nimempata pale. Nikasema si ni watu nilikuwa nakaa nao. Nikasema haina shida. Si wacha tu niende tu tutembee kidogo kwa sababu tumekutana tu harakati ile ya kupitana pitana. Kaniambia
So, unataka kusema you had not told this lady we are coming here today?
No.
Kwa sababu yeye anasema mumepatana randomly. Mumepatana randomly because wewe uliniambia umepanga watu wako na siku ya leo watakuja hapa.
Unajua sasa ningemwambia hangekuja.
Okay.
Sasa sikuwa nataka kumwambia ukweli.
Oh, okay.
Nilikuwa nataka sasa akuje tukiwa na mzee wangu ndio sasa nijue huyo ukweli.
Okay. So ulimdanganya mnakuja kufanya nini?
Nilimwambia akuje tutembee tu.
Okay.
Tuongee kidogo.
Okay. Sasa niulize, the reason why ulimhost kwa nyumba yako ilikuwa ni sababu gani?
Aliniambia amepoteza kazi na ako na watoto wanasoma. Sasa ni mhost Maybe one year or two. Akipata kazi ataenda. Na mimi nikakubali sababu ni rafiki yangu.
Okay. So wewe nyinyi mlikuwa na hiyo capability ya kumhost na bado mko na watoto wenyu and everything.
Lakini sasa unaona sasa hakuja na watoto juu watoto walikuwa shule.
Watoto wake na wenyu.
Wetu wako pia, lakini wengine bado walikuwa shule.
Okay. Okay. Wewe uko na watoto wangapi?
Niko na watoto watatu. Ya, mmoja ako campus, mwingine ako secondary school na mwingine ako junior.
Okay.
Yeah.
Okay.
Na wote wako boarding, huwa sikai nao.
Na mzee?
Mzee yuko tu.
So wakati wewe inasemekana ulipatwa na shida ukaenda kwa Mama Sharon na kuhost, mzee wako na wewe hamungejaribu kutafuta njia ya kusimama tena?
Mzee niliona ako na mambo nyingi na nikaona sitaki stress. So nikasema wacha nitafute vile nda survive.
Okay. So in short unasema wewe na mzee hamyuko pamoja ama?
Kwa sababu hatuyuko pamoja.
So ni wewe na watoto wako.
Ni mimi tu wakati niliona ameanza mambo nyingi, nilichukua watoto wangu.
Okay.
Ya, nikasema wacha nijue vile nitawapanga kwa sababu yeye huwa analipa school fees kidogo. So nilimwambia asipolipa fees hapo tutaletana vibaya.
Okay.
So alidecide akatafutia watoto boarding school na nikaona mimi niachane naye.
Okay.
Yeah, so kwa sababu Mama Sharon ni rafiki yangu, nikamuelezea yale nilikuwa napitia. Mama Sharon akani host for one year.
Okay. Okay. Na sasa because alikuhost for one year, watoto wakifunga shule juu ya anasema hukukaa na watoto kwake, walikuwa wanaenda wapi?
Walikuwa sometimes wanaenda kwa baba yao huko.
Okay, so hawajai kuja kukaa kwa hii familia?
Hapana, hawajai.
Okay. Lakini wewe na hii familia mliishi aje hiyo mwaka ambao wamekuhost?
He, unajua tumekaa tu but si unajua tu challenges ukikaa na watu. Saa zingine ni kuvumilia tu kwa sababu sikuwa na otherwise, sikuwa na kazi. Na mzee unajua naye nilipata ako na mambo nyingi na wamama wengine huko nje.
Okay.
So mi nika decide nitoke tu. Lakini nilimwambia in case watoto wakifunga shule wanaenda tu kwake.
Okay.
Lakini most of the time watoto huwa wanakaa ushago.
Okay. Okay. So wewe ulikuwa unavumilia kuishi na hawa?
Yeah. Mevumilia tu sasa, unajua singekuwa na otherwise. Yeah.
Mlikuwa mnajua yeye anavumilia kukaa na nyinyi?
Tukuwa tunajua juu tulikuwa tunaona tu ako sawa.
Okay. Sasa mlikuwa mnaishi aje kwa nyumba moja wanawake wawili?
Najua sasa si tulikuwa na room yetu na yeye alikuwa na room yake.
Okay.
Tulikuwa tumempea room ya wageni.
Tuko na nyumba kubwa.
Oh, mko na nyumba kubwa. Iko na rooms mingi.
Iko na rooms mingi, hata iko na servant quarters.
Okay. So yeye alikuwa kwa servant quarters ama alikuwa kwa one of the guest bedrooms?
Alikuwa kwa servant quarters.
Alikuwa kwa servant quarters?
Yeah.
Uliwekwa kwa servant quarters?
Yeah. Nilikuwa naishi kwa servant quarters.
And you were okay with that?
Yeah, nilikuwa sawa. Lakini si unajua tu mambo ya wamama. Unakaa tu but unaona tu vile anakutreat. Yaani ni ile tu kuvumilia.
Kwani alikuwa anakutreat aje? Ulikuwa unamtreat aje?
Unajua sasa mimi nilikuwa naona kuna tu vitu tunaendelea between bwana yangu na yeye.
Okay.
Sasa kuna saa zingine alikuwa na approach bwana yangu anamwambia niko na shida kidogo, nataka pesa ya school fees. Sasa nauliza bwana yangu utamlipia aje na yeye na huyo hao watoto wake wako na baba yao. Anaanza kuniambia hapana, tumsaidie tu. Namwambia hapana. Na huyu wetu mdogo utamlipia? Anasema nitajaribu venye nitahandle. Lakini sasa unaona anaanza na wa huyu. Alafu wangu ndio
Analipiwa wa mwisho.
analipiwa wa mwisho.
Okay, okay.
Sasa unaona nitaanza kushindwa why, kwa nini, nini inaendelea. Alafu ukimuongelesha saa zingine unaona anani-ignore ama anani-assume ama saa zingine anatoka tu anaenda.
Okay.
Saa zingine ananiambia wacha nisindikishe Margaret, nashangaa kwa nini.
So mzee wewe ulikuwa unasaidia hii familia, unalipia watoto school fees?
Unajua mtu akiwa na shida si mpaka asaidiwe, mahali anatakikana asaidiwe.
Okay.
Yeah.
Lakini inasemekana yeye Anakuja anakuambia ako na shida, umsaidie kulipa school fees ya watoto. Si ni kweli? Na wewe hauongei hata na mke wako, unakubali tu na unamsaidia. Alafu inaleta shida kwa boma yako. Huoni kama hapo kuko na problem?
Kwa nini ulikuwa unatangulia? Unasahau na huyu wetu mdogo, unaenda kwa mtoto wa Margaret. Badala uanze na wako.
Najua alikuja kukaa kwetu kwa sababu iko na shida. Sasa hiyo shida ni mpaka tusaidiane pamoja. Sasa singewacha kumsaidia kwa sababu anakaa kwetu. Anakaa kwetu kwa sababu alikuwa na shida. Hiyo shida tumsaidie zaidi mahali tunaweza. Sasa mimi nikachukua jukumu ya kumsaidia mpaka nimlipie mtoto school fees. Chakula saa ingine ikikosa anakuja kwa sababu tulimpatia hiyo servant quarters na iko na kila kitu.
Okay.
Iko na kila, yani anaweza jipikia chakula chake huko. Sasa mpaka nikipata chakula pia nampatia namna hiyo.
Oh, okay.
Haikuwa tu ni haikuwa mambo zingine.
Okay. So
Haikuwa naza vitu zingine ati oh, mara vile unajua mama wako na mambo mingi.
Na si mke wako anasema watoto wako na baba yao. Kwani wewe ulikuwa baba yao saa ngapi ukaanza kuwashughulikia hadi mambo ya kulipa school fees?
Alisema mzee wake hawako naye pamoja.
Yes, but amesema hapa mzee wake ndiye alipeleka watoto boarding na alikuwa anawalipia huko. So wewe kwa nini ukaenda kuanza kulipia watoto wake pia school fees, una neglect wako?
Ni vile pia alikuwa anasema iko na shida. Ya school fees.
Wewe ukiwa na shida na unaishi kwa nyumba ya wenyewe, ni nani ndo rafiki yako hapa?
Ni Mama Sharon ndio rafiki yangu.
So ukiwa na shida, who do you go to? Who do you go and talk to ukiwa na hiyo problem? When you had the problem mara ya kwanza, you came to her, si ni kweli? Ukamwambia akupatie pahali pa kukaa.
Kweli.
Aya, sasa ukiwa na shida ya school fees ya watoto wako, inageukaje wewe badala umwambie huyu unaambia mzee wake?
Yeah, anatangulia mzee.
Nilishaambia Mama Sharon siku moja anisaidie, akasema hana pesa. Kwa sababu yeye mwenyewe hana kazi. Ni mzee wake at least.
Oh.
So unaona ako na servant quarter na bado ako na plots.
Okay.
So yeye ni mtu ako na pesa. So niliona hata kumsumbua na bado yeye ana depend kwa yeye. Yeah, nikaona.
Huoni kama hiyo ni madharau? Kwa sababu yes, huyu ni mke wake, kama ana depend kwa yeye, she has all the right. Lakini sasa wewe ukienda kwa mzee wa wenyewe unaanza kumuitisha vitu na mke wake hajui, huoni kama hiyo ni makosa?
But si tumeishi tu pamoja kama familia. So
So wewe ulikuwa unaona kama wewe ni mke wake ama?
hapana, sikuona kama mke wake. Ni tumezoeana tu. So unajua tumekaa pamoja.
Okay.
Ona nimepewa nyumba silipi.
Okay.
So tumezoeana tu. Hata sometimes huwa anafanya shopping, ananiletea na analeta kwake. So mi usioni hapo kama kuna kitu.
Okay.
Yeah.
So what happened ndo because she's not in your place anymore, si ni kweli?
Yeah.
Alitoka.
Alitoka.
Nini ili happen?
Sasa venye alitoka, ukaona Baba Sharon naye anaanza tu madharau tudogo tudogo. Anakaa akiingia kwa nyumba anaingia late, hata hataki nikimuongelesha kitu ama nikiuliza swali hataki kunijibu. Unaona saa zingine ako tu kwa simu ana chat chat, ana chat chat, ana chat chat. Saa zingine akipigiwa simu anatoka nje. Sasa akienda, kuna siku alitoka nje tu, nikachukua simu tu nikaangalia haraka haraka, nikaona imetoka kwa Margaret, kwa Mama Marion. Nikashindwa. Anamuuliza, he, umeenda leo mapema kwa nini? Kesho utakuja, utanitumia zile pesa hivyo. Sasa nikashindwa, ai, kwani hapa kumeanza maneno gani? Ndio ninauliza mzee. Nikimuuliza swali, unaona anakuwa mkali. Hata anaanza vurugu, ni kama anataka hata kunigonga. Sasa unaona nikakuwa na tashwishi, kuna maneno. Alafu sasa nikaenda kwa kanisa ndio nikaanza kusikia rumors. Wanaonekana pamoja, wanaenda ma lunch date hivyo.
So hapa ni kwa kanisa watu wanakueleza hiyo mambo yote. Na ndio maana unataka wakuambie ukweli. Na kwa nini mnajifanya statue mnaangalia huko? Jibu swali mzee. Mke wako ako hapa na kuongelesha, hutaki kumjibu?
Hiyo ni fitina za wamama, my dear.
Hakuna fitina.
That is how you dismiss things.
Hakuna fitina hapo.
Wewe unaendanga kanisa?
Hiyo mambo mimi sikubaliani nao kabisa.
Unaendanga kanisa yenye mke wako anaenda?
Naenda kanisa. Ndio.
Wewe umesikia hizo rumors?
Rumors ni kawaida ziko. But rumors na reality ni vitu tofauti. Yeah.
Wewe unaongeanga na mama na Margaret kwa simu after ametoka kwenyu? Do you talk to her? Do you call her?
I talk to her, I'll call her vile napigia watu wengine wote. Sio kwa sababu nampenda ama nini. Hata unaweza kupigia simu. Naweza pigia ule simu na ule mwingine simu.
Okay. So huyu ukimpigia mnaongeanga nini?
Vile ameshinda, ameshindaje? Umeenda wapi? Utakuja saa ngapi? Hivyo.
Saizi si akai kwenyu? She doesn't stay at your home, si ni kweli?
Yeah.
So unampigia simu ukimuuliza nini?
Naweza mjulia hali iko wapi, alienda wapi, anaendeleaje?
Wewe unajua penye yeye anaishi?
Ana shida gani?
Do you know where she lives?
Hiyo uliza huyo rafiki yake.
Jibu swali, unajua kwake? Eh?
Sijui kwake.
Unajua kwake? Hujui aje kwake? Na nasikianga unaonekananga huko.
Sijui kwake. Unajua mambo ya kusikia na kuona ni tofauti. Sasa kama uliniona uko sawa.
Unajua wenye wananiambia wanajua kwake na wanakuona, wanakuonanga ukitoka huko. So acha kusema si ukweli, ni ukweli. Unatokanga kwake, unampelekea shopping, unafanya kila kitu.
Usifuate mambo ya watu, usifuate mambo ya watu. Wewe enda siku moja uende unione kabisa kama unatoka huko ndio.
Lakini unajua rumors mingi zinakuanga za ukweli. Hakuna rumors ya uongo kulingana na hata hizo messages, hizo SMS.
Lakini hapo hakuna ukweli.
Ati anamwambia ati atamtumia saa ngapi?
Hapo hakuna ukweli kabisa.
Iko, kuna ukweli. Wacha kukataa, kuna ukweli.
The reason why yeye alitoka kwenyu ni kwa sababu alipata kazi, si ni kweli?
Alisema alipata kazi.
Okay.
Lakini sasa mi kulingana na mimi hakuna kazi alipata. Aliongea na mzee akamwambia atakuwa anamlipia nyumba, anamfanyia hizo majukumu zingine kabla apate kazi.
Okay.
Yeah, so alidanganya.
Okay. So according to you, si ati alipata kazi, waliongea wakaagree atoke atamsaidia.
Hakuna kazi alipata, waliongea hakuna kazi alipata.
Ni ukweli?
Hiyo ni uongo.
Na kwa nini haujitetei? Ni kama you are agreeing with her?
Mi nilikuwa nataka kusikiza vile ataongea. Unajua sasa ni mama. Singemkatiza. Nilikuwa nataka nisikie vile ataongea ndio nijibu. Margaret, hizo vitu zote unaongea, mi hata sijui unasema vitu gani hizo.
Unajua.
Hata mimi sijui tuliongea wapi.
Unajua.
Sijui tuliongea wapi.
Haukuongea na mzee mkaagree utoke kwao, akusaidie kupata nyumba, akulipie nyumba, akuwe anakufanyia shopping before upate kazi.
Sasa kwa nini nienda nilipie rent na hapo kwake nilikuwa nakaa free?
Si wewe umesema huko kulikuwa na challenges?
Yeah.
Kulikuwa na challenges, yes. But sasa wakati
Si umesema huyu mama alikuwa anakutreat vibaya?
alikuwa ananitreat vibaya, saa zingine anaweza kuja hapo kwa mlango ananiongelesha vibaya. So mimi nilipata kazi na nika move out.
Okay. Okay.
So mi naishi kwangu.
Okay.
Narendisha nyumba yangu, si mzee ananilipia, si niko na kazi. So hizi vitu anasema ati sijui mzee nini nini. Mzee alikuwa akinisaidia tu wakati nilikuwa hapo. Sikuwa na kazi. Na sasa hii niko na kazi, atanisaidia aje tena?
Okay. Hakujangi kwako?
Aya, mimi sijai muona.
Hakuleteangi shopping?
Hapana.
Anakuleteanga. Sasa kwa nini
Wapi?
Hizo ni rumors za watu.
unadanganya? Si uongee tu ukweli.
Hakuna.
Hizo ni rumors za watu.
Anakujanga.
Hapana. Mimi sijai muona.
Hapana, rumors inakuanga kitu ya ukweli. Huwezi ambiwa rumors mara moja, mbili, tatu ikuwe ni rumors.
Na sasa wewe utakuwa unafuata ruma za watu tu, si ungewacha wewe mwenyewe unipate.
Kuna mwenye anakuona, kuna mwenye anawaona, kuna mwenye anawaona.
Nani? Si useme ni nani? Nani huyo?
Huyo mama rafiki yako, huyo close.
Huyo kwanza ndio rafiki ya huyo, maybe wako na urafiki na mzee. Sasa anakudanganya.
Hapana. Ni wewe, wewe, huyo mama, huyo mama.
Hapana, hapana. Mimi hapana.
Huyo mama
Mimi naishi kwangu
Tusifuate
anaonanga.
na nafanya kazi yangu.
rumors tafadhalini, tusifuate
Eh?
Rumors zinakuanga za ukweli.
rumors tafadhalini.
Hakuna rumors utaambiwa mara moja, mbili, tatu ikuwe ya uongo.
Na ujue mwanamke mwenyewe, mwanamke ndio ubomoa nyumba yake. Kwa hivyo kama unataka kubomoa nyumba yako, shauri yako.
Sitaki kubomoa, mimi ni ukweli nataka kujua.
Hapana. Bomoa nyumba yako na mikono yako mwenyewe.
Kwa nini amekataa kunifanyia mambo zingine?
Mambo gani sasa?
Mambo zingine za nyumba amekatiza.
Si uongee na bwana yako.
Sababu anakuja kwako.
Iko ushahidi gani? Iko ushahidi gani ya kusema hivyo?
So
Si kuna hiyo SMS na hiyo kupiga simu, hiyo SMS wewe anakuulizanga utanitumia lini, anasema atatuma.
Iko useme na ile reality.
Na we unamwambia ngoja.
Hebu nione hiyo message. Kama uko na hiyo message basi unionyeshe.
Ndio.
Na sasa si pengine alifuta juu hakuna message anaweza weka.
Na sungechukua, wakati uliona hiyo message, sunge forward kwa simu yako ndio uwe na exhibit.
Yeah.
Sasa wewe unasema vitu za uongo.
Unajua sasa na mimi haraka haraka siku nini sikufikiria.
Wacha nikwambie mama Margaret.
We na we usiniletee, hapana.
Ah, wacha hapana.
Hakuna kitu kama hiyo.
Wacha kunipaka matope.
We ongea ukweli, ongea tu ukweli.
Wacha kunipaka matope. Hapana.
Sasa we unanyamaza kwa nini hauongei Baba Sharon?
Wewe unataka nikubali kitu yenye sijui? Ai.
Si uongee na
Mimi sikubali na hiyo.
Si nilikwambia huyu mwanamke na hizi
hiyo maneno useme.
Nakwambia
Aya, hapana,
maneno zake ndogo ndogo hizi.
Mama Sharon
hakuna kitu kama hiyo.
Unaona?
We ongea ukweli.
Eh?
wachana na force hearing. Wachana na fitina.
Hakuna force hearing, hakuna force hearing hapa.
Wachana na
Ma'am, umesikia venye huyo amesema?
Hakuna.
Anaambia mzee wako ati si nilikuambia. Eh, ulimwambia nini na lini?
Ulimwambia nini?
Unajua huyu mama alianza tu maneno kidogo kidogo, akiona mzee anakuja, atakuja mpaka kwa gate. Si mzee anaingia hapo na gari. Ndio huyu ashakuja mpaka kwa gate. Si umngojee huko kwako.
Eh.
Sasa akiona huyu mzee maybe ananiita
Oh, so kwanza ulikuwa unatakanga akikuja kwanza anaingia kwako ndio arudi akuja kwa nyumba eh?
hakukuwa anaingia. Ni alikuwa tu anajua sina kazi, so alikuwa anafika hapo kwa gate, akipiga horn, mi natoka, ananiambia chukua hii tumia, najua hauna kazi na hauna chakula, si ndio? So huyu mama angetoka huko anakuja mpaka kwa gate. So nikaona tu hizi vitu
Si ni mzee wangu, si lazima akuje kwangu kwanza, mbona anakuja kwako?
na sumngojee kwa nyumba, sumngojee kwa nyumba.
Na hata si uko na right ya kutoka nje ya kwako uende kwa gate na urudi at your own will.
Na we mbona huko unafikisha vitu unaniletea unaniambia pelekea Margaret?
True.
Mbona ulikuwa unaanza na kwake?
Alishapewa siku ingine.
Nikiingia kwa boma yangu mpaka nijue kwanza ni watu wameshinda
Siku ingine aliletewa chakula, niletewa na
Kwa nini
namna gani.
hakunipatia.
unajua kwanza? Kwa nini
Mpaka
So mi wakati
unajua
nijue kila mahali.
Hebu kidogo sikia, ati siku ingine alimpatia chakula akuletea na haukuletewa.
kwanza?
Eh.
Hakunipatia, nililala hivyo.
So wewe ulijuaje mzee alileta chakula akapatia bibi yake akuletea na hukuletewa? Nani alikuambia hiyo information?
Si nilikuja kwa nyumba nikawauliza, nikawauliza ake leo sina kitu ya kukula. So mzee akasema, na mama Margaret, si nimekupatia chakula upatie mwenzangu, Mama Sharon.
Mama Sharon.
So nimekupatia chakula upatie rafiki yako. Kwani hukumpatia? Si ndio nikajua. Kumbe kama inaweza fika huko sitapata.
Okay.
So nikamwambia kama kuna kitu unaweza nipatia, ukifika pale kwa gate nipigie honi kwa sababu mimi niko tu, sikuwa na kazi.
Yeah.
Yeah.
So nini nyinyi kuanza kufanyana mabaya ilianza ukiwa kwake?
Ndiye nikiwa kwake.
Okay.
So
Haukukuwa unamfikishia vitu ambazo mzee amenunua apewe?
Nilikuwa nampelekea hata nimeshangaa. Nimeshangaa sana akisema ati siku anafikisha.
Amekuwa akilalamika sana apewi kitu.
Nilikuwa nampelekea lakini
Na ndio mimi ikabidi sasa mpaka nikiingia lazima nimpelekee kwanza ndio niingie kwangu.
Okay.
Yeah.
ilinaonekana ilikuanga fitina.
Alikuwa na complain.
Nilikuwa nampelekea. Sasa utanyima aje mtu chakula?
Unajua Angels, unajua obviously
Surely.
mara nyingi nimekuwa
wamama wapendani.
Hakuna.
nikilala na njaa.
Ati nini? Ngoja tusikie mzee.
Wamama hawapendani.
Okay. Okay.
Sasa ndio huyu kama bibi yangu alikuwa na mdhulumu sana Mama Margaret.
Na hiyo ni kitu ambayo wewe uliwitness na macho yako.
Si mimi ndio mwenye boma.
Yes.
Mimi ndio mzee wa boma. Mpaka nijue watu wanakaa namna gani.
Yeah.
Yeah. Na ndio
So uliona mke wako ako unfair to this lady. Uliona mke wako anaonea huyu.
okay, siwezi sema kumuoni lakini vile anamchukua hiyo iko na uvivu kidogo.
Ako tu na wivu. Na wivu na kusikiza mambo za watu.
Yeah, na rumors.
Okay.
Yeah.
Okay.
Sasa ikabidi mimi nikitoka nikiingia kwa boma mpaka nijue amekaa namna, kwa sababu amekuja kwetu, kwa sababu alikuwa anakaa kwetu kwa sababu ya shida.
True.
Sasa mpaka nimjulie hali nikiingia kwa boma.
Okay.
Sasa nikifanya shopping lazima nifanyie shopping kidogo ndio nikuje kwangu.
Wewe ulikuwa unajua aje anakuambia ukweli? Ulikuwa unajua aje anakuambia ukweli na huko unaingia kwake?
Mliongea naye wakati aliingia kwa boma yetu mara ya kwanza,
Hiyo tuliongea ukweli, lakini sasa
ya kwamba ametoka mahali alikuwa anakaa iko na shida tumsaidie, si ndio?
hiyo sikatai, hiyo sikatai. Lakini ulikuwa unajua aje namdhulumu ama ananiekelea ama anaongea uongo?
Alianza kucomplain, alikuwa na complain, yuko hana kitu fulani.
Ulikuwa unajua aje? Sababu kuna kitu tu alikuwa anataka ama kitu anafanya.
Hapana.
Hakuna, si naweza
Hakuna.
Wewe fuatilia mambo ya watu, ubomoe nyumba yako.
aje mnyima chakula.
Yeah.
Hakuna kubomoa.
Huyu mzee ako tu na roho nzuri. Hata kama unajifanya mtu wa kanisa, sioni mtu wa kanisa aje na utanyima mtu chakula. Chakula.
Hakuna chakula nilikuwa na kunyima. Sikuwahi kukunyima chakula.
Si ile wakati nilikuja kwa nyumba nikasema mzee akakuuliza huku mpatie chakula.
Kila siku, kila siku.
So mimi nilimwambia kama uko na kitu unaweza nisaidia, ukifika kwa gate hapo piga tu horn.
Yeah.
Mi natoka kwa nyumba naenda kuchukua. Si ati mzee anaingia kwangu na ile respect. Sisi ni watu wa church.
Yes.
Yeah.
So hiyo maneno yenye ametuletea hapa, na hata ningejua unakuja kuleta vitu kama hizi, singekuja.
We una uongo mingi sana.
Ah, singekuja. Ah.
Unaongea uongo tu. Nilikuwa nakupatia chai, chakula ya lunch hadi jioni. Na nakupatia ya breakfast.
Chakula ni kitu ya kuhesabia mtu. Yaani unanihesabia chai, lunch, chakula ni kitu ya kuhesabia mtu.
Si unasema sikuwa nakupea kitu.
Kama wewe ni mtu wa kanisa unahesabia mtu chakula.
Ulikuwa unasema sikuwa nakupatia kitu.
Ah. Hata sijui nitoke tu hapa, sijui ni nini nimekuja hapa.
Ulikuwa unasema ati sikupatii kitu.
Wewe endelea kufikiria na kubomoa nyumba yako. Jaribu kushika mbinu, shika mbinu ya kupembeleza mume wako, si kusikiza rumors.
Basi ni ukweli, kwa nini mnakataa na ni ukweli? Kwa nini mnakataa na ni ukweli? Sasa rumors zingine zinakuanga za ukweli.
Eh?
Mama Sharon,
Rumors zingine zinakuanga za ukweli.
hauwezi prove vile unasema uhusiano, hatujakuwa na uhusiano na Mama Maggie. Kama iko uhusiano unaweza prove.
Lakini ulikuwa
Approve.
Prove, tuonyeshe picha, tuonyeshe ama simu vile
unajua simu.
Yaani alikuwa anaona sina kazi, sasa anaona naweza taka huyu mzee.
nasema. Huwezi sema tu vitu kwa imaginary, kwa kufikiria.
Nimpeleke wapi? Ai, hapana.
So wewe hautaki mzee wake?
Eh? Mimi sina haja na mzee wake.
Okay.
Si ni vile alinisaidia kwanza, yeye ndiye alinileta kwake.
Lakini mko urafiki.
Yes.
Yeah.
Akaniambia tuko na nyumba extra. Kuja ukae hapo. In case utafanikiwa upate kazi, utaenda. Na nilipata kazi nimeenda. Sasa naona naishi vizuri, anaanza kunisumbua. Unanisumbua nini?
We hakuna kazi, hakuna kazi, hakuna kazi, hakuna kazi ulipata, hakuna kazi ulipata.
Aya. Ah, enda huko wewe. Ah, wewe ndio unanijua.
Hakuna kazi ulipata.
Mimi niko na kazi.
Sasa nini sasa mnataka sisi?
Hakuna, una kazi. Sasa mzee ndio alinini?
Nini hapo
Mzee ndio alikwambia mkaongea vizuri nyinyi wawili.
Ulikuwa wapi? Tukiongea naye?
Sikuwa karibu, lakini
ulikuwa wapi?
Hapana.
mliongea vizuri kama siko, mkaelewana, atitoka ni uende utafute nyumba, nitakuja kukulipia, nitakuwa nakufanyia kila kitu kabla ujisimamie.
Unaona? Unaona? Vitu zake ni kutafuta tu maneno. Hebu angalia, lete proof ya kusema nanilipia nyumba.
Ulikuwa tukisema hivyo, ulikuwa tukisema hivyo. Hapana.
Lakini sasa si nilisoma text zako za simu.
Unajua ni wale wa mama
Hebu onyeshe hiyo text tuone,
Nilisoma text, nilisoma
wako kwa
soma hiyo text
text.
kanisa.
tuone.
Eh?
Akidelay kulipa rent unamtumia text.
Mimi lete message tuone.
Unamuuliza, wewe.
Yeah.
Na sasa si alishafuta.
Unaona hiyo ni uongo.
Alidelete messages.
Hawa ni wale wa mama wa kanisa, saa zile uko na shida wanataka waishi na wewe, na saa zile unabarikiwa, sasa wanasikia wivu. Unaona? Eh?
Hakuna wivu ya nini?
Ah, hiyo ni wivu.
Wivu ya nini?
Ah, hiyo ni wivu. Sasa mimi
Ai, sasa wewe
Hapana.
ndapelekana wapi na mzee? Mimi ndampeleka wapi?
ai. Oh, sasa ndio unaongea hivyo.
Mama
Ai, hapana.
Sasa ndio unaongea hivyo.
Sharon, wachana mambo mingi. Mama Sharon, wachana mambo mingi.
Sasa ndio unaongea hivyo.
Hiyo ni mambo yako.
Tafadhali.
Na kama hujui kutunza mzee akae kwako, eh?
Sasa ndio unaongea hivyo. Kwani hadi afike saa hii, hadi afike hivi, we uoni venye ako smart?
Hata akiwa smart hayuko smart ni wako, si ndio?
Lakini wacha nikwambie.
So mimi achana na maisha yangu.
Lakini mambo mingi Mama Sharon, mama tusema
Wachana na maisha yangu
Sasa we ndio
nani, wachana
kabisa.
ulinini?
Ah, wachana na maisha yangu.
nao kabisa.
Na
Mambo ya watu wachana
Wewe
next time
nao, Mama
wachana na
usiniite mikutano
Sharon.
mzee, wewe wachana na mzee wangu, wachana na mzee wangu
kama hizi. Unasikia? Ah, mimi
Mama Sharon,
tafadhali.
siko na bwana yako.
Wewe na
wachana
Eh?
wewe wacha kuongea
tafadhali.
Ah.
uongo. Ungesema
Wachana na Mama Sharon.
Unaona yule
ukweli hapa.
Wachana na fitina.
mwanamke mdomo.
Ungesema ukweli kabisa.
Wachana na rumors za watu tafadhali.
Wewe na wewe usiniletee.
Ah.
Tafadhali.
Hapana.
Hebu sasa niulize swali. So according to you, unaona umeanza kusucceed, anakuonea wivu, so amekuleta hapa akuchafulie jina.
Eh. Ndio nashindwa. Eh? Na hata sungeita basi pastor huko kwa church.
Akuja afanye nini?
Umuelezee unakuja aje kwa media?
Akuja afanye nini? Akuja afanye nini?
Unakuja na si unaona ni uongo. Kama ingekuwa ukweli si angeita watu wa kanisa.
Okay.
Tukae hapo na wamama wa kanisa tuongee.
Si anasema one of your lady friends from church ndiye amekuwa akimueleza
Na ni
Close, close, close friend.
wewe na mzee.
na si amulete.
Huyo close rafiki yako.
Kwa nini hajakuja naye?
Amulete, yeah.
Huyo close rafiki yako.
Eh? Unajua angekuja na yeye atuelezee tukiwa wote, aseme huyu ndiye amesema hivi. Sasa hizo vitu zote ana guess, mara M-Pesa,
Yeah. And I guess.
Hakuna kuguess, hakuna kuguess.
mara nini. Ah, wachana na huyu mama. Huyu mama
Hakuna kuguess nini na guess.
Lete simu tuonyeshe film
maybe ni uzee.
Kuguess.
Huyu
Sasa
ndio hii.
maybe,
si uli delete
Message ndio hii.
huyu ni uzee.
Ebu
messages. Uli delete
Ah.
kidogo.
Ama waambie huyo mama
messages.
Ebu kidogo.
alikwambia akuje hapo
Unajua watu wakifika, eh?
Delete messages.
akwambie.
Watu wakifika age zingine ni depression. Maybe ako na depression.
Kwani ngoja mamu, wewe how old are you?
Ah, hii ni uzee.
Kwa nini unamwambia hii ni uzee? How old are you right now?
50.
You are 50.
Ai.
Okay, na wewe uko na miaka ngapi?
Age doesn't matter. It doesn't matter.
So it matters to when it is about her, lakini when it comes to it doesn't matter.
Sasa kama mtu ako confused hata hajui ukweli, unaona sasa? Unaona vile anafanya? Hii ni depression. Hii ni depression.
Mi sijafika mahali pa depression.
Ah. Na sasa kama huna depression, mzee wako ako na pesa, ako na kila kitu, ni nini unamfuata?
Sijafika. Sijafika. Sijafika.
Na unakula, wewe hauna.
Sasa nyinyi ni wamama wenye mnatakanga kuharibu boma za watu.
Hapana. Wewe uko na wivu.
Nyinyi. Mnaona watu wanakaa vizuri, watu wanakaa vizuri, unataka kuharibu.
Ulikuwa unataka nikae hapo kwako kama slave.
Hebu niangalie, hebu
Nimeharibu wapi?
Mama Sharon, wachana mambo mingi.
niangalie, hebu niangalie uone venye niko.
Na si unione hata
Mama Sharon,
Unaona mtu
mimi.
wachana vita mingi
anakaa
Ni unione,
tafadhali.
vizuri, mtu anakaa vizuri, unakuja kubomoa.
unione. Kwani tunashindania nini? Ah, wewe enda huko.
Ah, usiniletee wewe.
Ah, enda.
Mama Sharon, wachana mambo mingi tafadhali.
We. Hebu achana na mzee
Mama Sharon.
Nitakugonga ngumi.
Tafadhali.
wangu. Na we nyamaza, hapana.
Hapana, please, please.
Kwa nini ulimuentertain?
Nitakugonga ngumi.
Wachana na rumors.
Kwa nini ulimuentertain?
Usicheze na mimi.
Kwa nini
Usicheze na mimi.
Wachana na rumors tafadhali.
mbona ulikuwa unamuentertain? Nilimleta vizuri kama rafiki tumsaidie, lakini unamuentertain hadi unageuka hadi
Tulimsaidia mahali tungeweza.
Mzee, wachana na huyu.
nikikuongelesha unini.
Lakini si kuwa na mambo zingine na
Wachana na yeye.
Ah,
yeye.
Hii ni depression.
kuna hapana, mi sina depression.
Si kuwa na mambo zingine na yeye tafadhali.
Uko sawa wapi?
Sina depression mimi kabisa, niko sawa.
Uko sawa wapi? Kama unaona uko sawa, kwa nini una suspect bwana yako anatoka nje?
Yeah.
Kama uko sawa?
Anatoka sababu nimeona messages, simu mnapigiana, calls, naona.
Ah, wewe hiyo ni depression.
Hapana,
Mi sina
Depression.
hapana.
depression.
Ah, wewe enda huko.
Si depression mimi sina.
Wewe ngoja kidogo Margaret, hauoni you are gaslighting this lady?
Ah, sasa hawa ni wale watu wakiona ukifanikiwa, ukienda juu, wanataka wakurudishe chini. Alikuwa anataka nikuwe slave kwake.
Kwani ulikuwa unawafulia nguo?
Kuna kazi zingine alikuwa anamfanyia hata za shamba.
Hakuna kitu hata alikuwa anatufanyia.
Huyu hata anajua kushika hata chembe. Nilikuwa na hapo naenda nalima mboga, sukuma, nini nini. Hakuwa ananunua hata sukuma, carrots. Unaona hizi vitunguu? Nilikuwa mpaka napanda. Eh?
Okay.
So alikuwa anafikiri mimi nitakaa kwa shamba miaka nyingi nikimfanyia. Hata kupiga manguo zake kuosha haezi osha. Mimi ndio nilikuwa naenda namuoshea. Kupiga huyu anajua kupiga.
So wait, ngoja. So wewe hata ukiwa unaishi kwao walikuwa wanakufanya unafanya kazi zingine zao personal.
Asubuhi analala, mimi ndio nitaamuka niende nipike chai, nipanguze nyumba. Anaamuka kama anakuja tu anakula, hakuna kitu anafanya.
Haya, sasa acha.
So alikuwa anafikiri nitakaa hapo for long sana, miaka nyingi nikimfanyia. But mimi naye ni nani? Niko na akili. Nilitafuta kazi yangu.
Uongo tu.
Sasa anaanza kuona wivu, anipake matope. Ai.
Sasa niulize wewe, first of all wakakupatia servant quarters, si ni kweli?
Uongo mtupu.
Yeah.
Haya, bado ukiamka asubuhi unaenda kwa main house, unaosha nyumba yao, unapika chai, yeye akiamka tu ni kukunywa chai na kunini.
Yes. Kukunywa tu chai na kukaa hapo tu kustarehe hivyo. Eh?
Was that something yenye mlikuwa mumeagree?
Hatukuwa tumeagree, aliniambia atanisaidia mahali pa kuishi.
Yes.
Kufika hapo sasa ni mateso. Fanya hii, fanya hii.
So yeye ndiye alikuwa anakudelegate duties, anakuambia fanya hii, fanya hii.
Kila kitu, fanya hii, fanya hii. Nikamuuliza na basi si unilipe mshahara. Ati na si unakaa hapa. Sasa utafanyia mtu mpigie ufanye nini na usikule chakula yake? Si lazima kama mzee alikuwa ananunua chakula, si alikuwa anajua mimi ndio nawafanyia kazi. Sasa shida iko wapi?
Yeah.
Kuna shida. Wacha na huyu.
So
Hao ni wale wamama walizoea maisha ya raha ya raha. Sasa sasa hii wanaona ni kama wamekuwa wazee, ni kama wataachwa. Unaona?
okay.
Mental.
So it's a mental thing.
Huyu ni mental. Hata anafaa enda apimwe huyu. Maybe kuna kitu inamsumbua.
Na siwe ni rafiki yake, kwa nini unamuongelesha hivyo?
Na sasa kwa nini na yeye kama mimi ni rafiki yake anasema mimi nataka mzee wake?
Ndio nashindwa.
Si angekuja tu aniambie kama rafiki, nimesikia hivi na hivi na hivi, ni ukweli. Lakini unaenda tunakutana, ananiambia sijui tunaenda wapi, kumbe ananileta kwa nini kwa media. Unanileta kwa media kufanya nini? Ha?
Were you giving her work? Ati anakuoshea nyumba, anakupikia breakfast, anakufulia nguo, anaenda shamba kulima.
Unaona? Uko na ana house girl? Ana house girl?
Mi hata nashangaa hiyo maneno yote ametoa wapi?
Wacha nikuulize. Si mzee ndio huyu hapa. Mzee nani alikuwa anafanya?
Yeah.
Mi hata nashangaa.
Alafu ako na house girl.
Alinifanyia lini kazi hiyo yote?
Amefanya kazi sana. Na ndio sababu, hapana, isikia.
Mbona unadanganya? Unaona mko kimoja, ndio maana sasa umeanza kuongea mambo ya uongo.
Mtu akikaa kwa boma yako ama ya mtu mwingine ambaye si mtu wa hapo, lazima aonyeshe upendo. Na vile tulionyesha upendo wake,
Lakini hakuwa anafanya hiyo kazi yote mnasema.
Wewe unasema nini?
yeye pia alijitolea atusaidie kazi hizi ndogo ndogo.
Hakuwa huko unafanya hiyo kazi yote.
Lakini wewe pia ukachukua advantage.
Hata bedroom yake mimi ndio naosha.
Ukachukua advantage.
Hakuna advantage nilichukua, hakuna.
Eh? Naosha. Ati kuja.
Unaona?
Kuja, kuja ufanye kila kitu.
Ukachukua advantage kama maid.
Eh?
Hakuna, mbona na wewe unaongea uongo?
Ndio huyu mimi nasema la.
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna.
Aya, tuonyeshe mboji yako wapi?
Hapana.
Si mimi ndio
Hakuna.
Ndio huyu, ndio huyu.
nilikuwa kama mboji.
Mi sijashindwa kujifanyia kazi.
Na ulinidanganya kuja ukae hapo kama rafiki. Unaona? Na kusaidia. Kufika hapo ni mateso.
Sijashindwa kufanya kazi yeyote.
Nilikuwa nimerest, hata afadhali saa hii.
Ulikuwa umerest
Kwa nini
Nilikuwa nimerest.
kabisa.
unaongea uongo?
Hata saa ngapi utaoga? Sasa yeye ameona nimepata kazi, at least niko poa, ndio huyu anaanza kusema mimi niko na mzee wake.
Na ile wakati nilikuwa nakufanyia kwa nyumba, kwa nini uko unanisuspect? Ndio sasa hii unasema
Yeah.
Hakuna kazi ulikuwa unanifanyia.
Wakati umetoka kwake ndiye anaanza kucomplain.
anaanza rumors, anaanza kucomplain kwa nini?
Okay.
Si ingekuwa tu hiyo wakati ndio ungeniambia. Sasa saa hiyo nilikuwa mbochi, eh? Saa hii sasa nimepata kazi, unaanza kuniharibia. Ah, wewe enda huko, tunasema ati uko smart.
Sasa nashindwa.
Uko smart aje?
Nashindwa. Ai, eh.
Ai.
Sasa unaongea uongo. Hiyo yote uongo ni ya nini?
Sasa na wewe ni mama mzee unaanza kujifanya Uongo ya nini na ni ukweli?
Hiyo yote uongo ni ya nini unaongea? Unaona kama mimi nimeshindwa kujifanyia kazi.
Ah, wewe enda huko. Ah.
Sasa juu mko kimoja ndio mnaona muongee uongo.
Kimoja wapi?
Hapana.
Juu mko kimoja
Kimoja wapi?
Hapana.
sasa. Mnaona mnaongea uongo.
Sasa mzee, acha tuulize mzee
Ah.
Hapana.
wako. Nataka tusonge hivi nyuma kidogo.
Ah.
Mzee, let me ask you
Kaeni
Hata mimi nasikia kutoka.
something. Songa hapa tu please kidogo.
na amani tafadhalini, kaeni na amani.
Uende wapi?
Mzee, kwa nini wewe una take sides na yeye instead of mke wako? Kwa nini hautetei mke wako, unasema yeye ndiye alikuwa mbaya?
Si yeye anasema mimi ni, kwa ufupi anasema mimi labda nilikuwa rafiki yake.
Aha.
Sasa nita support hiyo kweli? Si support hiyo. No,
Lakini si wewe unasema ati mke wako alikuwa anatesa huyu mama, anamfanya awafanyie kazi zote.
ni kitu kilikuwa kikionekana.
Okay.
Yeah.
So hata wewe ulikuwa unaona.
Nilikuwa naona.
Ulimkalisha chini ukamwambia huyu ni rafiki yako, usimtreat kama house help. Did you sit down with her?
Kwa sababu alikuwa yeah.
Alimuelezea siku ingine, anasema kazi yake ni nini hapa?
Yeah.
Si afanye ile kazi ziko hapa. Atakaa kwa servant quarter akilala hapo akifanya nini? Afanye.
Yeah.
Alimuelezea siku ingine. Akamwambia wacha afanye ama atoke. So mimi wakati Mungu amenibariki nimepata kazi, ndio anaanza kuleta marumas.
Wewe wacha fitina wewe.
Ah, enda huko.
Kwa nini unaongea uongo?
Na unajifanya mama kanisa.
Wewe mi hakuna kitu, hakuna kazi nilikuwa nakupatia.
Aenda huko.
Kwa nini unadanganya?
Wewe ulikuwa unalala mpaka saa ngapi?
Sasa mnaona mniingilia nyinyi wote.
Eh?
Hapana, hapana, sio hivyo.
Mtu analala mpaka saa 4. Amelala tu, amelala. Mimi ndio nakuja napika chai, naosha nyumba, kila kitu, naingia bathroom yake naosha. Ah, wachana na huyu mama.
Na bado unaenda kwa shamba kulimia mboga.
Na bado naenda kumlimia gardens huko yote, nalima, napanda mboga, napanda nini, yeye amelala tu. Eh? Alafu anataka nikae hapo slave.
Hiyo yote ni uongo.
Wacha nikuambie, mtu akibarikiwa, wacha atoke anaenda na maisha yako, wacha wivu.
Hakuna, hiyo yote ni uongo.
Na unajifanya mama wa kanisa. Kwa nini unasikia vibaya?
Hakuna wivu, hakuna wivu. Lazima nisikie vibaya sababu huyu ni bwanangu. Kwa nini unakuja kututenganisha?
Na nani amesema si bwana yako? Si ni bwana yako?
Unakuja kututenganisha kwa nini?
Ha? Wewe unapata mimi niko njiani natembea naenda penye naenda.
Kwa nini unakuja kututenganisha?
Wapi? Nimekutenganisha wapi?
Sababu mambo yenye alikuwa ananifanyia ingine aliacha akaanza kukufanyia wewe.
Eh? Maybe wewe mwenyewe unajua shida yako.
So niulize, because you mentioned kuna project ambazo sasa hafanyi anymore, ukimuuliza kitu hafanyi kwa sababu attention imeenda huku.
Hakuna.
Ni vitu gani hizo zenye hafanyi anymore kwa yenye zenyu pamoja?
Eh.
Sema ni kitu gani hakufanyii? Wacha kusema vitu zingine, vitu gani?
Kuna nyumba tulikuwa tunajenga mahali akaacha kwanza.
Okay.
Eh.
Okay. Na hakukuambia reason.
Na hakuniambia reason.
Na si umuulize ni bwana yako.
No.
Nikimuuliza ananiambia we tulia, we tulia, we tulia. Na ninajua kuna mahali aligeuza.
Okay.
Sasa anapeleka pesa kwa Mama Marion.
Okay.
Mimi niko na pesa yangu, mimi nafanya kazi
Hapana, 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 hapana.
Wacha kukataa, ni ukweli.
yangu. Ai.
Mama siku hizi anafanya kazi. Mimi sasa simsaidii.
Hapana we wacha kukataa. Wacha kukataa, ni ukweli.
Mimi niko na pesa yangu, wachana na huyu.
Sasa sababu nimewashika ndio maana mnaongea hivyo.
Umetushika wapi? Tuonyeshe evidence.
Evidence ni simu, hata kama alidelete message.
Na si ulete hiyo message.
Mama wa kanisa, rumors inakuanga ni ukweli.
Ah, wachana na huyu.
Hakuna rumors saa zingine ya uongo.
Wachana na hiyo. Wewe unaenda kanisa, mara uko kwa vitina, mara uko kwa rumors.
Hapana, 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 hapana.
Si ukae kwa nyumba.
Hapana, we usiniletee wewe.
Eh?
Nikae kwa nyumba nikifanya nini?
Kaa kwa nyumba. Kama huwezi.
Mama Sharon, tulia, tulia tafadhali.
Nikae kwa nyumba nikifanya nini? Nikae kwa nyumba
Mama
Ah, songa huko, acha kuniongelesha.
nikifanya nini? Sasa unaniambia nitulie, nitulie nini?
tulia, Mama Sharon, tulia tafadhali.
Hebu niulize.
Wacha mambo mingi.
Mnasema ati ni uongo hapa na ni ukweli.
Tulia tafadhali. Tulia.
Kwa sababu sasa bado mnaenda kanisa moja, si ni kweli?
Ha? Hey.
Hata nitatoka hiyo kanisa.
Eh?
Nitatoka. Kama hiyo ndio rumors iko huko, afadhali nitoke hiyo kanisa hata nikae kwa nyumba.
Wewe hujasikia hizo rumors?
Mimi sijasikia. Yeye ananiambia sijasikia, ni hata leo ndio nimesikia hapa na niambia hapa.
Hakuna mtu amekwambia anything?
Mimi sijasikia.
Hata mimi nimeshangaa.
Okay. Mbona huyo rafiki wako wa karibu hajakwambia na yeye ndio anapeleka maneno?
Eh? Mugani si ulisema jina yake?
Huyo wa karibu huyo
Unaona?
Hata mimi nimeshangaa kusikia hiyo maneno hapa.
anaitwa sijui Jane, anaitwa sijui nani. Kwa nini nini akwambii?
Sikia vile anasema, hiyo ni uongo.
Okay. So ni rafiki yake ambaye anaitwa Jane.
Na yeye ndio wako wa karibu. Eh, huyo wa karibu.
Ndio alikueleza.
Na si ungekuja na yeye?
Eh.
Kwa nini hukukuja na yeye hapa?
Na sasa nilimwambia akaniambia anaenda mahali, ako committed.
Unaona sasa?
Okay.
Huyu mama ni depression
Mm.
Sasa what we are going to do, ma'am, kwa
inamsumbua, achana naye.
Mhm.
sababu huyo anasema wewe ni mental, uko na depression, mzee wako anamsupport na wewe unajua kenye unasema, si ni kweli?
Mm. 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 Eh, kabisa.
Sasa na ulifanya vizuri kukuja hapa because we will get to the bottom of everything.
Mm. Mm. Eh.
Angels, we are coming back right now.
Mm.
Stay tuned.
Mm.
That's been it from me, and as always, giving up shall never be an option. Bye.